Ombe Mungu vizuri, usije ukadondokewa pia. Roho Mtakatifu yeye ni nguvu. Unapokuja mbele za Bwana usitamani kunyamaza kimya, usitamani kukaa kimya. Tamani ujazo wa moto upite ndani yako. Tamani nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Tamani nguvu ya Mungu ifungue macho yako rohoni, ifungue masikio yako rohoni, macho yako rohoni, masikio yako rohoni. Ni muhimu sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ni muhimu sana kuliko chochote kile. Ni muhimu sana kuliko jambo lolote lile. Rikabusa kayanaraba rikayanarabusaka. Baba, tazama, hebu nazungumza kwa habari ya mto ambao ulitoka kwenye vizingiti. Huo mto ulipotoka, hiyo chemichemi ikaanza kububujika. Naziona chemichemi sasa zinazobubujika, naziona chemichemi zinabubujika. Nasema kwamba huo mto kila ulipokwenda uliponya, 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 uliponya kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliye na huzuni, aliye na huzuni, aliye na vifungo kwenye moyo, aliye na huzuni, aliye na mahuzuni, kila mahali ulipo sasa, uliye na huzuni, uliyetupwa, Roho Mtakatifu anasema hajakuacha, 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 hajakuacha. Wewe ni nani? Wewe ni nani hata usahauliwe? Uliye na uchungu ndani, uliye na uchungu.
Uchungu, agano la mama, agano la mama ya kwamba utafanikiwa, agano la mama linavunjika, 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 linavunjika. Agano la ukoo linavunjika, agano la miungu linavunjika, agano la kichawi linavunjika, mapatano ya kichawi ya kiganga yanavunjika. Hiyo agano linavunjika. Agano lolote linalokuweka kwenye uchungu. Roho Mtakatifu ananiambia watu wengi wana uchungu wa mambo waliokutana nayo, ni wale uchungu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hawezi kukaa kwenye uchungu, hawezi kukaa kwenye uchungu. Wanalia, wameteswa, wameumizwa. Hayo maagano yanafutika na hesabu mpaka mara 7. Kila agano lililoko kisheria linafutika kisheria, kila agano lililoko kisheria linafutika kisheria. Na hesabu kila aliyepitia uchungu kupitia agano la vizazi kwenye ukoo, kupitia maagano ya wachawi walioenda kuroga tumbo, kuroga tumbo na uzazi, kuroga baraka, kuroga uchumi, kuroga ndoa. Na hesabu kila mahali palipo na hicho kiapo, kwenye anga, kwenye ardhi, makaburini, kuzimu au chini ya bahari, hiyo agano itakuwa inavunjwa na malaika. Na hesabu kwa mara ya kwanza agano lolote livunjike.